Wananchi pamoja na taasisi mbalimbali zimetakiwa kuwasaidia watoto wanaotoka mazingira hatarishi ili kukabiliana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo. Hayo yamejiri katika kuadhimisha miaka 5 ya MakMar Hoteli iliyopo katika kata ya Msata katika halmashauri ya Chalinze wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Maadhimisho hayo yalienda sambamba na kutembelea kituo kinacholelea watoto wanaotoka katika mazingira hatarishi, zoezi la upandaji miti pamoja na jogging mahususi ambayo ni miongoni mwa maadhimisho hayo. Mkurugenzi wa MakMar Hoteli Brigedia Jenerali mstaafu Martin Amos Kemwaga amesema wananchi, vikundi pamoja na taasisi mbalimbali wanatakiwa kuguswa na watoto wanaotoka mazingira hatarishi kwa kuwashika mkono na kuwapatia mahitaji mbalimbali.
Kuna watu wenye uhitaji na hasa wenye mahitaji mbalimbali. Tumekuwa na dhana ya kuwakumbuka. Hizi sherehe tumekuwa tukizifanya au maadhimisho, mara nyingi tunawakumbuka wale ambao wako katika hali nzuri, ndio tunawakaribisha mezani. Lakini niliona ni vyema safari hii niweze kukaa na watoto, tuweze kuwapa chochote tunachoweza kuwapa ili wajisikie kwamba ni sehemu ya jamii. Mara nyingi mtu anapokuwa na tatizo hufikiria kutengwa, anakuwa mpweke, lakini sisi tumeona tuje tuwaondolee upweke, tushiriki nao, tukae nao, tuzungumze nao, wajisikie kwamba ni sehemu yetu. Mimi nafurahi hapa nimepata kina babu wengi, watoto wamefurahi ujio wa kundi hili la watu. Kwa hiyo hilo hasa ndio linisukuma.
Aidha, Kemwaga amewataka wananchi kupanda miti kwa umri wanapoadhimisha sherehe zao za miaka kuzaliwa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Programu hii ya miti kwa umri ilizinduliwa rasmi tarehe 7 mwezi wa 10 2019 na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4. Ilikuwa ni birthday yake. Alikubali na alielewa programu hii baada ya kumwelewesha. Kwa hiyo alikuja kutuzindulia, alizindua pale MakMar Hotel na nafikiri mtapata picha yake. Baada ya kuzindua, wakati huo huo alikuwa anazindua kikundi cha Twende Butiama. Twende Butiama kama alivyoeleza ni kikundi cha baiskeli ambacho kina mwenzi Mwalimu kila mwaka. So baada ya kuzindua rasmi kikundi hicho, alipopanda huo mti wakati wa birthday yake, aliwapa mti ambao walikwenda nao Butiama. Kwa hiyo na kule Butiama tuna huo mti wa tarehe 7 mwezi wa 10 20.
Akielezea changamoto zilizopo katika kituo cha kulelea watoto wanaotoka katika mazingira hatarishi cha Watoto Wetu Tanzania, mkurugenzi wa kituo hicho ameelezea changamoto wanazokutana nazo katika kuwalea watoto hao.
Hivyo watoto wetu wanasoma katika shule za serikali na shule za private. Kwa hiyo tunategemea sana wahisani ambao wanatokeza. Changamoto kubwa ambayo tunazopitia, kwanza mabweni, kwa sababu kila siku watoto wanaongezeka kupitia ustawi wa jamii tunaletewa serikali za mitaa na zile taasisi zote za serikali na wasamaria wema wanaoleta watoto. Kwa hiyo unakuta eneo la kukaa watoto ni dogo. Hivyo tunakosa mabweni ya kutosha. Lakini ya pili, ada, kwa sababu tuna uwezo kuwasaidia watoto wachache, lakini wanaokuja ni wengi. Kwa hiyo ada inaongezeka. Hivyo tuna deni la milioni 25 kutoka
Baadhi ya wadau mbalimbali waliojitokeza kuwaunga mkono na kuwasaidia watoto hao wamesema.
Kutembea kwenye kituo hichi kulikuwa na changamoto tatu: changamoto ya maji, umeme na barabara. Lakini tukapambana, tumeweza kubahatika, maji tumepambana, ndio yale mnayoona yanatokea, na kuna ule mpango wa REA ambao REA vijijini, tulikuja na watu wa REA vijijini wamekuja kukagua hapa, kuna kwa bajeti ya 23 24 na hapa hapa umeme utakuwa umeingia, na barabara tunaendelea kupambana kupitia fedha za TARURA.
Mpaka sasa hivi kwa rekodi ni kwamba tumeshapanda miti inayotimia 50,000 tangu tulipoanza mwaka 2019. Kwa hiyo tumekuwa tukipita katika mashule, katika zahanati, katika jamii ili kuweza kuwaelimisha kwa kupitia baiskeli kwamba baba wa taifa kwanza alikuwa anapenda kuendesha baiskeli. Kwa hiyo sisi tuliamua kutumia baiskeli kama njia mojawapo tu ya kuweza kumwenzi baba wa taifa. Kwa hiyo wito wetu kwa Watanzania ni kuendelea kumwenzi baba wa taifa, lakini kubwa zaidi Kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira na kuweza kutekeleza hii swala la miti kwa umri, kwa sababu ni rahisi, kwa sababu kila mtu ana birthday. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, badala ya kumwagiwa yale maji, basi yale maji uyamwagie katika kupanda miti. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tunalifanya. Lakini ukiachana na hilo, pia tunawahamasisha Watanzania wafanye mazoezi. Baiskeli ni sehemu ya mazoezi ambayo ni moja ya falsafa za Baba wa Taifa, hasa kwenye swala la maendeleo, kwamba kuna maadui wakubwa watatu wa maendeleo ambao ujinga, umaskini na maradhi.
Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka hapa katika hoteli hii ya MakMar Hoteli iliyopo katika kata ya Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.